Chama cha Wiper eneo bunge la Changamwe kaunti ya Mombasa wameendelea kumpigia debe kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. Wakiongozwa na mwenyekiti wa Wiper tawi la Changamwe Paul Maleve maarufu Kawelu Junior, wamemtaka Kalonzo kuokoa Kenya kutokana na jinamizi la ufisadi na hali ngumu ya maisha.
Kiongozi wetu wa national ni mtu mtulivu, hatujawahi kuona akihusishwa na chochote kibaya, ambao Wakenya wameamua 2027 ni Kalonzo Musyoka, ambao ndio ataweza kulinda nchi hii ya Kenya, yataweza kuokoa uchumi wa Kenya. Wale wengine ni kuingia na kuiba kila kitu, lakini Kalonzo Musyoka ndio ataokoa Kenya hii kutoka kwa hiyo michafuko ya ufisadi na nini na nini.
Kalonzo afanye nini? Kalonzo okoa Kenya. Kalonzo afanye nini? Kalonzo okoa Kenya 2027.
Kwa upande wake Hussein Adan amemtaja Kalonzo kuwa na tajriba ya uongozi wa miaka mingi na asiegemee ukabila katika uongozi wake.
Huyu bwana ukiangalia kwanza kabisa ni mtu ako na kitu inaitwa neutrality. Neutrality na imemwezesha yeye kuweza kusapoti jamii yote, jamii ya Wajaluo na jamii ya Wakikuyu bila kuwa na wasiwasi wowote. Kitu kingine, huyu bwana ni mtu ambaye amewahi kuwa na support vijana, especially Gen Zs, wakati wanapigwa vita na serikali. Unajua serikali ambayo iko sasa ili declare war na Gen Zs, na kiongozi ambaye alisimama na ujasiri kuwatetea Gen Zs katika hii nchi ni kiongozi wetu ambaye ndio rais mtarajiwa Bwana Dr. Stephen Kalonzo Musyoka alisimama na akawatetea. Hapo ndio mimi nikajiwa na imani, nikaona huyu ni rais ambaye kesho atajenga hawa vijana, kwa sababu anajua ndani ya vijana kuna vipaji.
Viongozi hao wameyasema haya katika mkutano wa kufunga mwaka ambapo wamejadili mikakati ya kukiimarisha chama hicho kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027.
Chama ya Wiper si chama ya community. Chama ya Wiper ni ya Mkenya yote. Yoyote anaweza kuwa mwanachama. Na vile chama ni amesema wa kutoka Changamwe. Character ndio tunakataa, character. Huwezi kuwa na character ya kurungaruka huku na kurukaruka huku ama mbloko mbloko kuchukua pesa kwa watu. Na saa nyingine unajiita candidate na kumbe wewe si candidate. Ni wewe unajiuza sera, useme majina yako, baadaye useme nimeacha. Baadaye hauna qualification. Alafu wewe utakuja kusema nilikuwa nimekwenda huku nimeacha, ninaenda huku. Sisi si watu wa kununuliwa.
Kwa hivyo hata hapa Changamwe ningeomba wazee wenzangu ambao wale ambao hawezi misukumano huku kwa vyama hizi zina misukumano, wakuje kwa chama cha Wiper ambao hakina mivurugano, hakina msukumano, uongozi wao ni mzuri kuanzia national mpaka kwa some branches. Kwa hivyo ningewaomba wazee wenzangu wale mko kwa vyama vingine ambao mmezeeka mwezi misukumano, muje kwa chama cha Wiper.
Ali Vincent, Benvin TV.